Hatari za kiafya kulala muda mfupi baada ya kula.
Mchana unapokula, ukishamaliza kula unaendelea na pilika pilika.
Kabisa.
Kwa hiyo inakuwa rahisi kuupa mmeng'enyo nafasi ya kuweza, yani mwili wako kuweza kumeng'enya chakula.
Kumeng'enya chakula vizuri.
Yes.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo sasa mchana wakati mwili unapata nafasi ya kuweza kumeng'enya chakula kutokana na zile pilika pilika ambazo unaendelea nazo, hakuna shida.
Ndio.
Na sidhani kama kuna ulazima hapo wa kulala, na nazungumza tu mwenyewe kutokana na hizo pilika pilika za mchana.
Kabisa,
Tofauti na usiku ambapo ndo maana huwa washauri kwamba unakula halafu pia ukishakula tu unaenda kulala.
Mtu ule sana.
Ndio maana huwa wanashauri kwamba ianze angalau mapema kabisa, yani kula angalau kabla ya masaa zaidi ya mawili kabla ya wewe kulala.
Kabisa.
Na nadhani hii hoja yake inaweza kuwa ni usiku, na usiku ndio imekuwa ni changamoto kwa tulio wengi.
Ndio.
Kwa mfano labda wewe unakula chakula saa 4 usiku.
Ndio.
Yaani ukishamaliza kula na umepiga ugali kweli kweli, tumbo limejaa, muda huo huo unaenda kulala.
Ugali mzito wa moto, Ndio.
Unapoenda kulala kitaalamu mwili huwa unapumzika nao.
Unapumzika.
Kwa hiyo ule mmeng'enyo huwa haufanyiki vile inavyotakiwa.
vizuri
Na mwisho wa siku miongoni mwa changamoto ambazo utazipata ni pamoja na kuwa na uzito kupita kiasi.
Kweli bwana.
Kwa nini? Kwa sababu mwili haupati nafasi ya kumeng'enya chakula ambacho wewe umekula.
Ndio.
Mbaya zaidi umekula chakula ambacho ni kizito kweli kweli.
Kizito.
Na haishauriwi hiyo wakati wa usiku.
Hapana.
Usiku nitakiwa unakula kitu laini laini, kitu chepesi chepesi.
Yaani Yes, au vinywaji laini laini.
Ndio.
Kidogo tu.
Umezungumzia vinywaji.
Lakini pia inatakiwa iwe ni mapema.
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 Yaani unajua kula usiku, wataalamu wanasema ukichelewa sana ni saa 2.
Yes.
Yaani Umechelewa kula sana usiku, inatakiwa kuwa ni saa 2 kamili, hapo umechelewa.
hapo umechelewa brother.
Sasa
ambapo hapo sasa utapiga hesabu yako la labda unalala saa 4.
Yes. Kwa hiyo una masaa haya mawili kwa ajili ya mmeng'enyo wa chakula.
Au zaidi ya saa 4.
Sasa wewe unakula saa 6.
Chips
Semea bwana.
zilizopikwa mchana. Hivi wewe kweli wewe kavu?
Bwana angalia, Ni kwamba hii sasa hii inakuja kuwa shida kidogo kulingana na mazingira yetu
Chumvi nyingi kweli yani.
Na majukumu tulionayo.
Umeelewa vizuri? Yes.
Kabisa.
Unakutana na mama ametoka ndo kuchakalika zake asubuhi mpaka hiyo jioni saa 12 ndo anafunga duka au anafunga sehemu yake ya biashara. Mwingine hata zaidi ya hiyo saa 12.
Ndio.
Afike nyumbani aanze shughuli sijui za kulisha mifugo, afanye nini, mpaka kuanza
Ndio.
Aanze kupika ni saa 5.
kupika. Yes, umeelewa vizuri eh? Yaani mpaka mnakaa mezani kuanza kula chakula cha usiku ni late. Kwa hiyo hii ni changamoto sana kwa familia nyingi za Kiafrika, hasa kwa upande huu wa Afrika Mashariki, hususan Tanzania.
Kabisa.
Kwa muono wangu.
Kwako je?
Kwangu mimi? Mimi pia ninachelewa kula.
Unachelewa. Kwa nini?
Kusema ukweli.
Kwa nini?
Kulingana na muda wangu ambao wanatoka hapa bwana.
Unakula chakula kizito au chepesi?
Usinifuatilie bwana wewe.
Umenielewa mwenzangu?
Yaani nimekuelewa. Mimi ni miongoni mwa ambao nachelewa kula. Yaani wala halitaji mjadala mwingi.
We!
Yes.
Na unachelewa kula alafu unakula chakula kizito.
Kwa nini?
Kwa nini binafsi? Lakini hivi usiku ule ndo wakula nani dona nani namna gani?
Kwenye kizito hapana. Dona nani namna gani tena vipi ndugu yangu? Lakini ni jambo ambalo kusema kweli tunapaswa kuendelea kulifanyia mabadiliko. Unajua mabadiliko nayo yanachangia na taratibu zake.
Kabisa.
Unaanza kubadilika taratibu taratibu, baadaye unaingia kwenye mfumo ambao unatakiwa. Lakini kwa aina ya majukumu ambayo tuko nayo muda mwingine, ni ngumu.
Ndio. Usigeuze wakati wa usiku ndo wakati wa kufidia chakula.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.